Shem. Habari yako Shem?
Salama, sijui wewe.
Umekuja na Mr. nini? Maana sijakuzoea. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana. Vipi?
Kiukweli
Mwenzako yuko wapi?
nimemwacha nyumbani na hajui kabisa kama niko hapa.
Okay. Niambie.
Unajua shemeji, najua ulitupatia yale majibu, lakini shemeji, yani hivi kweli hamna chochote ambacho unaweza kufanya kumsaidia Mr. Adam? Yaani mimi nashindwa kabisa kukubaliana na yale majibu. Dr. Juma, yani mbona wewe ni daktari mzuri, una masters, una hospitali yenu kubwa, yani mna vifaa, inakuwaje? Tafadhali shemeji yangu, nakuomba. Nakuomba sana tusaidie.
Shem. Naomba nikwambie ukweli kabisa. Mimi siwezi kukudanganya. Sio, unanielewa? Mimi siwezi kukudanganya. Kile nilichokwambia na yale majibu niliyokuambia yako hivyo hivyo. Hawezi kubadilika. Adam hawezi, na Adam hataweza maisha yake yote kufanya kitu kinaitwa mapenzi, hawezi, na hata kuja kupata mtoto maisha yote. Adam ni rafiki yangu, kwa hiyo siwezi nikamfanyia kitu kibaya. Shem, wewe pia ndio mtu amesababisha mimi nimepata hii kazi. Kwa nini ni Shem? Haiwezekani.
Dr. Juma, yani naomba nisikilize. Mimi niko tayari kwa gharama yoyote. Niambie kiasi cha pesa chochote kile, yani chochote mimi nitatoa. Na kuomba sana utuondolee aibu. Tafadhali sana shemeji yangu.
Shem, hakuna msaada wowote ambao naweza nikaufanya kwako. Haupo. Hakuna. Zaidi ya nilichokwambia kwamba mumeo hawezi kufanya tendo la ndoa basi.
Lakini hebu hivi umenielewa? Nitajie gharama yoyote. Niko tayari kufanya chochote shemeji yangu. Chochote.
Uko tayari kufanya chochote Shem?
Shemeji, nalimaanisha hii.
Sawa. Unajua kwamba hili swala la mumeo Mr. Adam anayelifahamu ni mimi na wewe, si ndio?
Ya, nalifahamu hilo.
Au kuna mtu mwingine nilimwambia ni sisi.
Hapana.
Na hili swala la wewe kuja hapa ni wewe ndio unalijua, si ndio?
Ya, ndio.
Okay. Mimi Adam ni rafiki yangu na unalijua hilo. Lake langu. Langu lake. Elewa maneno hapo, lake langu. So kama nilivyokuambia, Adam hawezi kufanya chochote. Na hapa unazungumza na rafiki yake Adam, Dr. Juma, ambaye nimekamilika kila idara. Naweza kufanya hiyo shughuli ambayo Adam anapeleka. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya Shem, sio kwa ubaya. Issue ni kwamba nataka tu nilete furaha katika familia yako. So kwa sababu hakuna anayejua, so mimi Shem nikusaidie wewe kihisia. Yani kipindi Adam anakuwa vile vile ni mume wako, lakini pale ambapo unahitaji mapinduko nipo.
Yaani shemeji, hebu subiri, ni kwamba sijakuelewa unachomaanisha.
Kia nani? Yani nachokimaanisha Shem, kama mkono wako kazuri Shem, Adam anaenjoy. Nataka mimi nitibu hicho kidonda.
Yaani hivi unajisikia unachoongea Dr. Juma? Au unanitania, unamaanisha ama ni nini? Ama mimi ndo nimekuelewa vibaya?
Hujanielewa vibaya. Yaani wewe uelewa ulionao ndio huo ambao mimi nautaka uwe.
Hebu tafadhali. Hivi yaani Dr. Juma, ni kwamba unanitaka mimi kimapenzi, si ndio?
Yes.
Yes, kabisa. Kabisa. Yes, ma'am.
Hivi bibi wako ni nani? Hebu tafadhali. Tafadhali sana. Hivi unajua wewe ni shemeji yangu na ninakuheshimu sana. Tena ninakuamini sana.
Ndio heshima nataka niilinde shemu ya ndoa.
Hapana, hebu niache bwana. Una nini wewe? Eh?
Na msaada shemu.
Nisikilize kwa makini sana. Huo msaada wako siuhitaji. Nimekuja hapa ili mume wangu apone. Unaniletea mambo gani? Eh? Naomba nisikilize. Kuanzia leo hii naomba ukae mbali na mimi. Tena ukae mbali na mimi, na ninalimaanisha hili. Yaani unataka kuongea nini? Eh?
Nataka kusaidia.
Huna jipya, huna jipya.
Jipya ni hilo, jipya lipo.
Huna, kwa sababu huna heshima.
Heshima ndio hiyo.
Dr. Juma, huna heshima.
Ndio nataka ni
Mimi ni shemeji yako, Adam ni rafiki yako. Hivi amekutoa wapi wewe, eh?
msaada, msaada, shemu, msaada.
Sikiliza.
Msaada.
Sikiliza.
Pendo.
Naona wewe umeshindwa kujiheshimu, umeshindwa kujua mipaka yako kwangu, na unataka sasa tuende kwenye level ambazo sijazielewa. Kwa hiyo ninakuomba kuanzia leo kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali na mimi. Na kuanzia leo usithubutu hata kuniita tena shemeji yako. Nonsense.
Usimwambie Adam kama nimekwambia hicho kitendo shemu.
Haya mwenzangu vipi? Evodia. Mimi na tunafichana vitu.
Yaani
Una nini mpenzi? Unanichanganya shoga yangu.
Shamila, yani Adam,
Mshagombana. Mmeshagombana.
ni heri tungegombana.
Kumbe vikoba. Na kujua shoga yangu kwenye masuala ya pesa, kukopa unakopa, ila kulipa ndo shida yako, na kujua. Sasa hivi nakupa stress, umeona eh?
Shamila, yani heri ningekopa, ningejua natafuta wapi pesa nilipe.
Sasa shida nini unanichanganya ujue shoga yangu?
Hivi unajua kwamba Mr. Adam alipata ajali?
Hey, Mungu wangu. Mr. Adam alipata ajali? Na kwa nini mjaniambia shoga yangu tumefikia huko? Eh? Atuambiani mambo jamani nimejisikia vibaya. Ilikuwaje?
Shamila,
Pole kipenzi.
Adam alipata ajali, tukafanikiwa kwenda hospitali. Majibu yalotoka.
Majibu gani? Pole shoga yangu, pole shoga yangu.
Yaani Shamila, ninavyoongea na wewe hapa, Mr. Adam hana uwezo wa kupata mtoto tena katika maisha yake.
Eh? Ana uwezo wa nini?
Adam hana uwezo wa kupata mtoto tena katika maisha yake.
Mtume.
Mbaya zaidi, Adam
Nini naambia shoga yangu? Naambia kipenzi. Fanyaje?
hana nguvu za kiume.
Eh? Nini?
Shamila, Adam hana uwezo.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Eh Allah, eh Allah, ili kubwa. Ah! Mtume Muhammad. Cheza utupo unanicheza. Wewe. Wangu.
Subhanallah. Kwa nini Mungu kawapa nyinyi mitihani? Kumbe ndo maana siku ile nimekuja pale kwenu shoga yangu, naye afafangiza mambo na alopoka huko na bonge la bwana. Mdomo shipila, mdomo utakupoza. Nisamee shoga yangu. Nisamee mimi shoga yangu. Nisamee.
Shamila, hebu simama.
Hebu mpige simu Mr. Adam, naomba nimwombe msamaha hapa hapa.
Rafiki yangu, hebu simama tafadhali.
Ili kubwa.
Haina haja hayo yote nakujua, kwa hiyo usijali.
Mtihani. Mbona lakini umefika nyinyi?
Yaani nashindwa kuelewa.
Mkubwa huu.
Sasa unajua nini rafiki yangu? Ninachoshindwa kuelewa, yaani pamoja na hayo yote naenda kwa Dr. Juma. Hivi unaweza kuamini kwamba Dr. Juma pamoja na yote tuliomfanyia, hivi anaweza kanitaka mimi tena? Hivi
Baba mbaya yule. Yule na Mr. Adam si marafiki wale? Hivi dunia unafiki utaisha lini? Kwani kuna watu wanafiki kiasi hichi? Moto utawachoma wengi shoga yangu. Pole kipenzi changu, nakupenda. Shoga yangu, pole mpenzi. Lakini umesikia nikwambie. Maana nyinyi nao wasomi, sije nikwambia kitu tena mwisho wa siku kaanza kuona oh shoga yangu sijui nini, sikafanya nini. Mimi nakwambia kimsaada tu.
kusikiliza.
Shoga yangu mimi na mtu
Kuna mtu wa nini?
mtaalamu.
Mtaalamu kwamba nini?
Shoga yangu kichwa chako kimeganda wewe. Yaani namaanisha mganga. Usishtuke. Ndio maana niko sitaki. Mimi ninachokitaka mimi hapa kukusaidia wewe na mume wako. Sio unanielewa?
Shamila, hivi hujaachaga mambo yako ya waganga rafiki yangu? Ha?
Shoga yangu, uchawi ipo hivyo kwa unavyozani ile ajali ya kawaida. Kwa nini asivunjike mguu? Kwa nini asivunjike mkono akaenda kuvunjika chululu? Kwa nini wewe ujiulizi? Ujiulizi? Nisikie nikwambie shoga yangu, kama unavyoona mimi wabunge, sijui wanani, mababa zangu si unawajua, wote hapa pamoja. Na mganga wangu huyo, shoga yangu, kuna siku moja tumekaa, mimi shahidi kwa macho yangu mawili. Kaja mtu kapata ajali, mguu umevunjika hapa. Si unanielewa? Si unaniona?
Ikawaje? Nakuona.
Ameletwa pale mida kama sio saa 6 ile. Basi saa 5, mida kama hiyo, ule mguu umevunjika hapa. Yule baba akampaka dawa akamwambia kaa pale. Shoga yangu imefika saa 8, mguu unachipukia.
Eh?
Unachipukia.
Eh?
Unachipukia huu. Wow.
Mguu.
Mimi kwa macho yangu nashuhudia shoga yangu. Yule mganga akamwambia tembea, akaanza.
Wewe.
Naona si hadisiwi.
Eh?
Tembea, akaanza. Mganga akamwambia nginja nginja.
Wewe.
Nginja nginja. Kwa macho yangu shoga yangu iko pa. Alipopona zawadi ya gari. Duniani uchawi upo shoga yangu. Watu hawaishi hivyo kiholela holela. Ujiulizi. Hebu nisikize shoga yangu. Umesikia? Yaani ukienda kule na kupeleka asubuhi saa 4 mpaka saa 7 wewe uko kitandani na Mr. Adamu mnakukuruka.
Wewe.
Chululu inafanya kazi, mambo pambe.
Eh?
Unachezea mie.
Rafiki yangu.
Mungu hajakosea kukukutanisha na mimi. Kakujua akili yako imeganda. Ndio maana kukuletea mimi.
Sasa unajua shida ni kwa Mr. Adam. Kwa hiyo mimi naona ni bora nikaongee naye kwanza mwenyewe.
Kamwambia mumeo. Lakini ala ala shoga yangu, tafadhali tafadhali usinitaje. Si unanielewa?
Tena.
Mister, unajua ngombe kitu, nyinyi mmesoma. Mkiambia mambo kama haya, mtaona kama vile sijui mtu ana mambo ushirikina, sijui nini. Yaani ndio maana mimi sitaki. Mimi nimekwambia tu kukusaidia. Kama unaona inakufaa, alikufaa iliache. Ndio hivyo utakaa na darasa lako.
Basi sawa. Acha nifike nyumbani niongee naye, sitakutaja lakini.
Hapo umetisha. Hiyo limeisha bwana fly. Mimi unakuja hapa nyungu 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 nyungu, najiuliza huyu nini kapata nini? Ana shida gani? Kumbe mambo hayo madogo.
Madogo.
Dogo hilo lishaisha, yaani hapo hesabu lishaisha. Mimi uaminifu na kuaminisha mimi.
Sitaki hata kupoteza muda rafiki yangu. Hebu acha niende kwanza huko nyumbani.
Narudi. Usinitaje. Ukinitaja Evodia.
Sitakutaji.
Bye kipenzi changu.
Aya, poa. Ah. Mume wangu, kumbe umejipumzikia zako huku.
Mimi nipo.
Ah. Vipi lakini uko sawa kabisa?
Hivyo hivyo. Mungu anasaidia.
Ah, maendeleo yako?
Hivyo hivyo mama.
Ah, okay. Ah, basi
Vipi? Mbona kama kuna kitu nataka kuniambia?
yani
Sema, sema mama.
sawa. Ni kwamba
Sema mama, sema, unaogopa nini? Mimi ni Adamu wako. Eh? Kinachokuogopesha wewe ni nini?
yani mume wangu leo nilikuwa, yani nikwambie hivi kwamba leo nilikuwa na rafiki yangu.
Rafiki yako yupi? Shamila?
Hapana, sio Shamila, ni rafiki yangu nimesoma naye primary, humjui.
Ana nini sasa? Kipi kipya?
Sasa si unajua mume wangu haya matatizo tuliokuwa nayo eh? Kwa hiyo nikaona ni vema nimshirikishe.
Ati? Ati? Nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia Evodia kwamba ipo siku utanichoka mimi. Ipo siku utanichoka mimi Adamu wewe. Eh? Nilikwambia, sikukwambia? Nilisema mimi. Sio? Nilisema. Sasa angalia, umeshirikisha rafiki zako. Rafiki zako unawaambia shida zangu. Kwamba Adam mimi sisimamishi. Mimi Adam. Oh my God. Evodia.
Mume wangu, hebu
Evodia. Evodia.
sasa
Sasa sikiliza. Sikiliza. Usiishie hapo. Usiishie kuambia rafiki zako tu. Sawa? Usiishie hapo mama. Umeona yale mabango ya Sport Pesa? Eh? Nenda kaeke picha yangu, andika Adam wa usimamishi. Weka taarifa zote watu watambue hilo. Kama umeamua hivyo sawa. Mwambie baba yako, mwambie mama yako, mwambie kila mtu.
mume wangu hivi una panic tu, hujanisikiliza.
Usikilize nini Evodia?
Yaani rafiki yangu kisha na akanipa ushauri. Amenipa ushauri na ameniambia kwamba yeye ana mtu. Yaani
Endelea, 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 endelea. Endelea.
kwamba huyo mtu ni mtaalamu na ni uhakika tukienda kwake tapona.
Oh my God. Oh my God. Adam is back. Adam is back. Damn it. What a comeback. What a comeback, baby. Oh my God. Can you believe it? Can you believe it? Oh. Sasa sikiliza. Unajua unapoamua kutoa taarifa kwa mume wako, nenda direct to the point. Eh? Sema kabisa, mume wangu kuna 1 2 3 Sasa unaona mama? Eh? Mama, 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 mama. Oh my God, what a creation of God. Sasa sikiliza. Sikiliza. Umempigia simu huyo mtu?
Niliona ni bora nikuje nikushirikishe kwanza.
Unishirikishe nini mama? Swala linalohusu mimi uzima wangu, linahusu heshima yangu mama. Haina haja kuuliza. Piga simu. Mimi nahitaji. Come on mama.
Yaani bora mdogo wangu umekuja. Yaani nimekuita hapa, nataka nikupe dili.
Ndio.
Nataka nikupe dili la pesa.
Wewe una dili gani? Yaani madili yako haka hayatiki. Kila siku yani madili ni yanakuwa madirisha. Ukinipa ni hivi. Hela zangu zenyewe unipi za bodaboda kila siku unanizungusha tu.
Embo acha upumbavu wewe. Mimi sikupi madili unadai shilingi 5,000 si shilingi 10,000. Mimi nikupe madili ya kubadilisha wewe maisha.
Wewe unaona ndogo? Unaweza kunibadilishia maisha.
Nisikize nikupe dili hili hapa. Mimi nataka wewe uwe mganga. Nini nataka uwe mganga?
Wewe shindwa, shindwa, shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Toka pepo. Shindwa.
Hivi wewe mtoto mwembamba mjini kuja kulima lami? Huku hamna mashamba.
Wewe mimi
Kaa hapa nikupe dili la milioni 5 mimi wewe.
wewe mimi wapi na wapi wewe?
Wewe unataka milioni 5? Mimi nikupe milioni 5 ndio kununua bodaboda zako hizo. Yaani sio unarudisha hela sio kwa bosi, hela zako. Nisikilize. Mimi nina shoga yangu. Lakini shoga yangu ana mume wake, afu mume wake mimi ndio roho yangu. Ananipenda ninavyokuambia, sina cha kuambia. Sio unanielewa? Kwa siku alikuwa kuja kwangu tukafumaniwa na mwanaume wangu. Kwenye wakati za kukimbia kaenda kapata ajali.
We.
Kwenye kupata ajali huku na huku sijui, hospitali mgongo sio mfano nini, chururu haifanyi kazi.
Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani unataka kuniambia ni holokocho? Awondomoli.
Hao ndo mori.
Yesu.
Si unanielewa? Unaona kama hapo, unaona mchongo wangu unavyokuja eh? Unauona mchongo wa hela eh? Sasa basi. Mke kaja nyumbani sijui mume wangu sijui nini, nikamweka kwenye ramani. Upo?
Nipo.
Nikaambia na mganga wangu. Kwa hiyo ninachokitaka mimi kwako wewe, wakija kwako unawaambia kwamba wewe mganga, unanielewa? Kwanza hela kabla ya yote milioni 20. Yako 5, yangu 15, kwa sababu mimi ndo nimechezesha mchezo. Kae kelele.
Mganga mwenyewe.
Kia pili, akija yule mwanaume ana hela, mimi nazitaka hela. Yaani mwambie tiba yako kubwa, rudi kwa Shamila kamombe msamaha Shamila.
Sasa mganga mwenyewe ndio yuko wapi? Yaani hapo tunyoke hapo sasa.
Tulia. Hiyo kwa sio wewe nisingekuita hapa. Mimi nimekuita kwa sababu nakuona uko timamu. Cha pili, mwanamke wake akija mwambieje akatembee na Dr. Juma. Mimi shida yangu yani hapa. Yaani kwa nini watu wanafuraha? Kwa nini wao waolewe mimi siolewe? Si unanielewa? Umenielewa mpaka hapo nilichokwambia? Anapiga. Mambo kipenzi.
Poa, vipi? Unaendeleaje?
Naendelea poa shoga yangu. Naambie mpenzi.
Yani nimeongea na Adam, shoga yangu amekubali tena kafurahi hatari.
Sinaambie.
Ndio hivyo, kwa hapa nimekupigia, nataka unisaidie namba ya huyo mtaalamu.
Yaani kwanza unipigia hapa. Na bwana wangu alikuwa anavuruga vuruga, kwa hiyo hapa nilipo nipo kwa mganga. Si unanielewa? Yaani nipo naye. Msubiri kwanza nikupe ongee naye.
Haya.
Mtaalamu. Na shoga yangu atakuja na
Wewe shindo. Wewe.
usiniharibie. Nishakupa siri za watu afu nitakuchenjia.
Halo.
Sogea hapa. Sogea hapa.
Shamila. Shamila.
Shoga yangu, si unajua tena huku kijijini network inakatakata. Okay, huyu hapa.
Okay.
Tawile.
Tawile.
Mama nakupata mama.
Asante baba.
Mama si una matatizo.
Makubwa sana.
Mama nitakusaidia.
Asante, nitashukuru.
Utakuja kilingeni mama.
Asante sana, nitakaribia.
Shoga yangu maana yuko busy, wateja wengi si unajua baadaye mpenzi.
Haya basi sawa.
Haya, kipenzi nitakutumia namba nikitoka tu hapa.
Haina shida.
Haya kipenzi changu.
Toka hapa.
Niliotea. Umemaliza.
Mizimu ya Unyakyusa huko. Wana bakuru.
Mke wangu kule huku si ndo alipokuelekeza?
Ni huku lakini
Twende. Mambo haya. Sogea, sogea tu. Sogea.
Sasa uanze Jamani mwanaume.
Karibu, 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 karibu.
Usiogope.
Nimeshawasikia, nimeshawasikia. Mr. Adam. Ingieni ndani, ingieni ndani. Baba. Usiogope, usiogope Mr. Adam. Karibu sana Mr. Adam.
Asante.
Ujio wako baba ninaujua. Tawile.
Tawile, Tawile, Tawile.
Sasa ili niweze kukusaidia inabidi tuongee kama wanaume.
Sawa.
Naomba hivyo dia wako atoke nje.
Mganga, mimi ni mke wake kama
Usibishane na mganga. Mama, tashindwa kuondomolwa.
Nenda mama, nenda, nenda. Utaki nipone mimi?
Mama changamka mama.
Tuendelee mtaalamu.
Mr. Adam.
Ndo mimi.
Baba ninajua una shida.
Kubwa sana.
Baba hapo ulipo wewe baba hauondomoli. Uongo uongo.
Ati mtaalamu kuondomola ndo
Yaani wewe hapo ulipo ni horokojo.
Horogojo. Sijaelewa bado.
Maana yake mzee Adam, wewe jogoo apandi mtungi. Uongo uongo.
Mtaalamu pole pole sasa. Ni kweli lakini ni kweli.
Mimi nitakusaidia Mr. Adam. Nitamuita Kiti.
Sawa.
Na Kiti atakapokuja naomba uongee naye. Atakusaidia. Tawile.
Tawile, Tawile, Tawile. Tawile.
Simu ya Ukongo, simu ya Wasukuma.
Mr. Adam, baba, Chibonge wewe. Baba, taarifa zako mnazo.
Tawile.
Baba, wewe hauondomolie uongo.
Tawile, Tawile, Tawile.
Baba, mimi nimetoka mbali, nimekuja hapa kukutibia wewe. Sawa eh?
Sawa, sawa.
Bwana wewe Mr. Adam, sababu wewe ya kutokuondomola wewe ulifumaniwa na mke wa mtu. Baba wewe malaya wewe. Mr. Adam, wewe baada ya kufumaniwa na mke wa mtu ulitoka mbio unakimbia. Mr. Adam, wewe ukagongwa gari. Na baada ya kugongwa gari ukapelekwa hospitalini. Mr. Adam, baada ya kufika hospitali daktari akakwambia wewe sasa hivi ni horogojo. Yaani hautaondomola tena. Yaani kumaanisha kwamba Mr. Adam hauna utofauti wewe na vinyago.
Sasa mtaalamu ni Tawile, Tawile, Tawile.
Uongo uongo. Usibishane na mganga Mr. Adam wewe.
Tawile, Tawile.
Sawa eh?
Tawile.
Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia, sawa eh?
Tawile.
Sawa, lakini Mr. Adam, dawa zetu kulingana na vile tunazitoa mbali, basi hata gharama yake yenyewe itaweza kuwa kubwa. Dawa zetu sisi tunazitoa huko visiwa vya Kongo, Israeli, Mbeya huko Chunya ndani ndani. Lakini kwa Wasukuma dawa zetu Mr. Adam ni kali kali kali, na kama nilivyokuambia dawa zetu zina gharama kubwa. Hivyo Mr. Adam, na gharama yake ni sawa tu ni milioni 20 Mr. Adam.
Sawa.
Kwamba Mr. Adam.
Sawa. Mbona umeshtuka?
Sawa Mr. Adam.
Sawa.
Na dawa zetu nitakupatia kidogo kidogo.
Sawa.
Sawa eh?
Safi kabisa.
Hivyo nikikupatia kwa mkupuo hizi dawa zitakuchanganya Mr. Adam. Lakini sharti la hizi dawa Mr. Adam, unapotoka hapa lazima urudiane na Shamila.
Ati?
Umenielewa baba? Wewe sio kuanza kuniuliza maswali
Sasa Shamila ndio chanzo cha matatizo haya ninayopitia mimi sasa hivi mtaalamu.
Mr. Adam. So utakurudiana na mimi? Yaani toke Israeli kuja hapa kurudiana na wewe? Siwezi. Mr. Adam, wewe ukitoka hapa rudi mguu wako kwa Shamila. Umenielewa?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mtaalamu.
Sawa, sasa majukumu mengine yote utamwachia Kiti. Na utakapotoka mwambie mwenzio aingie. Huyo hivyo dia wako, sawa eh?
Sawa. Sawa, sawa.
Aya, Mr. Adam, naomba utaacha humo fedha.
Kwa kiti, sawa eh?
Haina neno. Swala la fedha ondoa shaka.
Sawa. Sawa, Mr. Adam. Mimi naondoka baba. Kahondomole huko vizuri eh?
Asante sana.
Ufumaniwe tena kaondoke. Aya baba.
Mtaalamu. Pole sana.
Asante.
Nimeongea naye
Wamekwambiaje baba?
na nimeambiwa ya kwamba ninapotoka hapa kwanza niache fedha za taslim shilingi milioni 20.
Tawile baba, tawile.
Lakini kingine hichi sasa ndo ameniambia kwamba nirudiane na Shamila, mwanamke ambaye ndo amenisababishia mimi matatizo haya mpaka leo naaibika.
Baba usipishane baba na kiti. Anaweza kukunyang'anya hata ako kadogo.
Usifanye hivyo. Sasa nadhani nitatuma shilingi milioni 20 kwako.
Sawa baba, uweke kwenye hiyo namba yangu hapo.
Jina litakuja nani?
Edwin Chazi.
Ati?
Edwin Chazi. Ina maana hujasikia unataka kufukunywa mambo tu.
Edwin Charles.
Edwin Chazi jina la kizungu lakini.
Basi sawa mtaalamu. Sawa.
Baba.
Sawa. Nashukuru sana.
Sawa baba. Umuite mwenzio huko sawa?
Sawa.
Aya baba.
Evodia, binti ambaye jina lako limetajwa kwenye vitabu vyote vya dini kama vile Zaburi.
Hapana, jina langu halijaandikwa kwenye iko kitabu.
Au ni Luka?
Hapana, hata huko hamna jina langu.
Basi nilikuwa nimekosea. Itakuwa ni Warumi 8 mstari wa 6 ndio linasema hivyo.
Mganga, hapana.
Sasa una maana unabishana mganga, mume wako atashindwa kupona. Nisikilize kwa makini mama. Unanisikia?
Ya, nakusikia.
Wewe Evodia, unamkumbuka dokta? Dokta ambaye amemtibia mume wako?
Dr. Juma.
Yes. Unapotoa hapa mguu wako, hakikisha unarudi kwa Dr. Juma.
Fanya nini?
Dr. Juma kuna vitu alikuambia na wewe ukampinga. Uongo?
Ni kweli ya.
Sasa hakikisha unapotoka hapa urudi kwa Juma na ukamwambie kila kitu atakachokuambia, mkubalie, na ile ndio itakuwa tiba yako. Usikune. Usikune. Mtamfuta mme wako kabisa, mlingane wote, mwe mnapishana ndani tu mle.
Hapana baba, hapana, naomba nisamehe.
Sasa fata masharti na vigezo kuzingatiwa.
Sawa, lakini
Unapotoa mguu wako hapa, hakikisha unaenda kwa Dr. Juma. Atakachokuambia mkubalie. Tawile. Mama umeshanielewa.
Tawile.
Umeshanielewa mama. Amini kabisa umenielewa na umepona. Ayaya, ayaya.
Kubyala mayo, kubyala shawi sasa.
Kubyala mayo. Haya, toka mama.
Shamila.
Kilichokuleta hapa kwangu kitu gani?
Shamila. Unajua Waswahili wanasema
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mama.
Embu nikuendewe garasa. Mimi yangu ishaganga sijui ya kwako.
Usifike huko. Shamila. Eh? Shamila, mimi Adam na wewe bado tuna connect mama. Bado nakupenda na kuhitaji Shamila. Tuwe kama zamani mama.
Ila Hawa. Sasa wewe ni Adamu au Hawa sasa hivi?
Ati?
Hujanisikia? Wewe ni Adamu au Hawa?
Tusifike huko mama. Tusifike huko. Shamila. Mimi ninajua wewe furaha yako Shamila. Furaha yako wewe ni pesa. Eh? Shamila, ninajua unapenda pesa. Na mimi kabla sijatoka huko nimetuma kitu. Angalia kwenye simu yako. Angalia. Angalia Shamila, nakuhakikishia. Mr. Adam.
Ila wewe Adam.
Mimi.
Nikumisi.
Say my name.
Mr. Adam.
Say my name.
Adam wangu. My baby. Baby. Kuna vile utima unanitoka na kuacha karamu. Inaitwaje kitaalamu?
We.
Ukitajwa kimoyo mipa. Wai wai wai. Yaani baby wewe bana.
Shamila, Shamila, sasa unanifanya na mimi sasa nikupe kitu. Nikupe kitu. Shami baby. Sasa Shamila. Shamila. Kwa furaha ambayo ninayo mimi, Kwa furaha ambayo ninayo mimi Adam, I have a dedication for you.